Mimi nadhani uko sawa.
Ya, mzigo upo sawa. Naomba tumwambie Lusu natakia kazi njema, pia akae sawa, mzigo mwingine kesho unakuja asubuhi.
Haina shida kweli. Tuletee kazi, tufanye kazi.
Nawaaminia.
Natumaini siku nyingine tena tutakufurahisha.
Haina shida.
Haya.
Asa.
Kwa sasa tunachokifanya ni operation ya mtaa kwa mtaa mpaka pale tutakapoona usawa umekuwa ni mzuri zaidi.
Lakini mbona zamani haikuwa hivyo?
Ni hapo zamani kweli, lakini kwa sasa jeshi la polisi tumekuwa na vikosi vingi sana, na zaidi ukiangalia nchi yetu watu wanazidi kuongezeka kwa kila sensa. Kwa hiyo hata uhalifu lazima uongezeke. Ni mpaka pale tutakapoona kuna usalama ambao ni wa kutosha kabisa, ndio hapo kidogo Samahani mwandishi. Kijana, nakuomba mara moja. Hebu nisubiri kidogo. Samahani mara moja. Nataka tuongee sawa?
Mbona Waswahili hawajali muda jamani?
Bila shaka atakuwa ni yule.
Nadhani ndo yeye.
Samahani kwa kuchelewa. Kona za hapa chini zimenichanganya kidogo.
Usiwe na shaka, mzigo uko poa. Toa pesa haraka. Mpatie mzigo.
Ulikuwa unasemaje? Ulikuwa unasema wapi mnapokuwa mnapatikana?
Hapo chini hapo. Ila sema bado hajafika.
Ah, okay, maeneo haya hapa hawajafika. Maana yake kuna maisha. Hebu eleza vizuri wapi mnapokuwa bondeni huko.
Hapo chini bondeni. Yeah.
Ah, okay. Inspector Msoji, baki naye huyo. Chapa. Ukae naye hapa.
Funga geti.
Ndio.
Nahitaji kuchukua mizigo
Afadhali nimekuona. Umeamua kunichezea mchezo sio? Haina shaka. Poa, haina shaka.
Usiwe na hasira. Inatakiwa tuzungumze.
Bado unaletea habari zile zile. Hivi unaona mimi mtoto mdogo? Achana na mimi. Tena sitaki kufanya biashara mimi na wewe. Na utaona.
Pesa mbona kidogo? Hela nyingine iko wapi?
Mzigo nimeuza kiasi kidogo sana. Kilichobakia Acha niende kuuza taratibu. Pesa yako nitakuletea.
Mzigo bado haujaisha.
Unaenda kidogo kidogo sana mzigo.
Unaenda kidogo kidogo wakati mzigo unatoka na unatumika mimi nauona.
Sasa hivi najua ni mbaya. Mzigo unakwenda taratibu. Kwa hiyo nimeona bora nicheuza hicho nikuletee.
Bana, kama biashara imekuja naomba unirudishie mzigo wangu.
Mtu sisi kurudisha bakia kidogo, sio nimalizie afu nitakuletea pesa yako.
Umeanza ujaja ujaja sio?
Sio kama ujanja ujanja. Hatujaanza kufanya biashara mimi na wewe leo. Sawa? Huu mzigo nimeuza kiasi kidogo, nimekuletea hiyo pesa yako. Na mzigo uliobakia ngoja niuze, nikishamaliza nitakuletea pesa yako.
Kwa kweli hii imekuwa shida sana kwetu. Hili tatizo kwetu linakuwa kubwa sana na sijui ni nini. Kwa sababu kila mipango yetu tunayoipanga, kila hatua ya mwisho tunapotaka kuifikia ili tufikie kile ambacho tunakifikiria, tunashindwa kufika. Hii swala si la kawaida. Haiwezekani tunapanga mambo yetu, lakini kila tunapofikia kwenye hatua ya mwisho kwenda kufikia kwenye ushindi, tunakuwa ndani ya block, tunakuwa chini ya ulinzi wa polisi. Mimi nadhani kuna shida, si swala si la kawaida. Hata mizigo yetu juzi mara tatu mizigo inaingia airport pale, lakini cha kushangaza mizigo nayo pia inakuwa mikononi mwa polisi. Sasa mimi nadhani kuna shida ndani yetu.
Mimi nadhani hapo kuna tatizo. Sio hivi hivi.
Cha tatizo lazima liwepo, kwa sababu haiwezi ikawa kiwepesi namna hii. Watu wazima kama sisi ambao tumeamua kuishi maisha haya, tunatumia akili nyingi kutumia mbinu za kuwashinda watu wenye silaha zao, wenye satellite zao na upelelezi wao wa kila aina, lakini inakuwaje? Na tulikuwa tunashinda kila siku, imekuwaje hii game limetugeukia sisi? Kila tunapotaka kwenda tunakuta block.
Mimi nahisi Kwenye hiki kikundi chetu kuna mmoja ni kikulacho ambaye anatuzunguka
Yeah. Ndio. Hilo swala unaloongea ni swala ambalo hata mimi limenitia mashaka.
na akifanya kitu kama na akizunguka basi anaenda anatuchomesha kwa mapolisi, na ndio maana tunakaa tunakamatwa.
Na kwenye swala hili inabidi tuanze kuchunguzana wenyewe kwa wenyewe.
Tunakamata kamata tunakamata kamata tunakamata kamata tu. Eh?
Mimi nadhani anaposema The Don pia yuko sahihi. Kuna sababu ya msingi sana ya sisi wenyewe kuchunguzana.
Kwa maana kwamba kuna snitch katika kundi letu.
Kuna mtu sio mtu mzuri ndani yetu. Hiyo ni lazima. Hiyo hata mimi linaniingia kichwani. Haiwezekani hata kidogo. Sisi kila tunachokiamua na kila tunachokipanga kinakuwa kiko blocked na hawa jamaa. Alafu mbaya zaidi ni ile uongozi mkubwa wa juu.
Yes boss. Nimepata nani mbili. Tuandae mtego.
Bosi, kuhusu mtego niachieni hilo swala mimi. Unajua mimi mtoto mzuri, mtoto wa kike, sawa. Kwa hiyo nitaenda kumlaghai askari mmoja, afu kazi itakuwa imeisha na
Hapa nimekukubali.
lazima ingie.
Najua wewe ukoje na mawazo yako, waga naheshimu sana kwa sababu waga una mawazo yaliyonyooka ya kutufanya tushinde. Ndio maana naheshimu sana mawazo yako. Njia moja nzuri tutaitumia hii.
Sasa bosi. Ndio.
Tutaitumia.
Mimi nadhani tumemaliza mkuu. Cha msingi tu
Wewe unaweza ukasema tumemaliza, lakini mimi bado kichwa changu kinaniuma sana. Isije ikawa wewe ndio tatizo, kwa sababu nawe ni machachari sana.
Ushaona?
Unaweza ukawa huko huku na huko kule. Mimi bado sijakusoma. Naomba labda nikwambie hili swala sasa hivi.
Kwani bosi,
kiongozi, mimi na muda gani? Mimi na
Naomba nitamke kwa nguvu.
kiongozi, hebu subiri, kiongozi.
muda gani mimi niko hapa?
Hai.
Katika ile kundi letu kwani tuko wangapi?
Mafahamiano jinsi tulivyo.
Sasa dogo janja yuko wapi?
Na hiyo taarifa umeongea swala la msingi sana.
Yumo.
Na taarifa kwamba mwenzenu yuko mikononi mwa polisi.
Dogo Janja yumo ndani.
Mbona inspector yule ambao waga sisi am support kwa nini hajanisaidia?
Hili ni swala jingine.
Shakamatwa.
Ukiona limetokea hivyo ujue kuna tatizo lipo. Sisi tumemwelekeza vizuri, inakuwaje anaenda kukamatwa kizembe vile? Au naye anaweza kawa naye ndio wale wale kama wewe, kwa sababu wewe ni yule ni rafiki yako. Tena nyinyi wote ndio, yani nyinyi bado mimi niko na mashaka na nyinyi sana. Na mjiangalie sana, usishangae linaweza likatokea lolote. Samahani sana. Naomba uwe makini katika hii kazi.
Sasa kiongozi umefika mbali sana. Mimi sijawahi kufanya mistake siku moja kwenye mission unazonipa mimi nizifanye.
Siongei nikimaanisha kwamba nakushutumu, bali nakupa angalizo. Sawa? Mimi nadhani kila kitu kiko sawa.
Detective Foga, ni njia zipi zilizotumika kupambana na hawa wauza mihadarati?
Jeshi la polisi tuko na mbinu nyingi sana, na tunawashukuru sana wananchi kwa namna wanavyozidi kushirikiana sisi katika kutoa taarifa. Pia tunawaasa zaidi wazidi kutoa taarifa za uhalifu wa aina yeyote. Lakini pia sisi tuko tayari kushirikiana nao kwa ajili ya kutokomeza na kutoa kabisa wimbi na mbinu zote za uvunjifu wa amani katika nchi yetu na jamii yetu kiujumla. Kwa hiyo jeshi la polisi sisi tumejipanga katika haya, ila tu tuzidi kutoa taarifa kwa kila uhalifu. Asante.
Akisema Detective Foga, inapaswa kutoa taarifa kwa kila uhalifu ili nchi yetu ibaki kuwa salama. Nikiripoti kutoka eneo la tukio, mimi ni Esther Kiroso, NTV.